Waheshimiwa madiwani ambao tumeongozana nao, kuna Mheshimiwa Diwani Muabas pamoja na Bosco pamoja na viongozi mbalimbali. Ndugu zangu, Mheshimiwa Nashon ulinialika kuja kuwa mgeni rasmi kwa ajili ya mchezo wa mashindano haya ya timu mbili ambazo sasa hivi tunatafuta mshindi wa kwanza. Kwa hivyo sisi tutafurahi sana vijana wetu mtakapo shirikiana na hawa ambao wanachezesha mpira vizuri, mkapata mwongozo wao na mkacheza vizuri, kwa maana mpira sio vita, mpira ni afya.
Na nipongeze timu ambayo imeshinda, niwapongeze pia waamuzi. Naamini sote tumeona mchezo umefanyika kwa haki. Sijui wengine mnasemaje jamani? Mchezo umefanyika kwa haki, na kama kuna mtu hakuridhika, naamini kuna utaratibu unaotakiwa ufuatwe. Kwa hiyo nisiwe na maneno mengi sana. Naamini tuna vyombo vya habari hapa, na mimi niahidi kwamba tutaendelea kufanya hivi, na wanagwitiryo niwaombe tuwe na umoja, na hata kijiji cha Gwitiryo ambao mko hapa, naamini mnaniunga mkono, naamini mtakuwa pamoja nami, ama sivyo jamani? Hebu nyanyua mikono kama mnamuunga diwani Nashon. Na mimi niwaahidi swala la michezo nitazidi pia kuliendeleza kama nilivyoahidi wakati wa kampeni, na ni azima yangu ya kuhakikisha kwamba tunajenga michezo, na mwisho wa siku, wakati ule wa ufunguzi nimesema tunatarajia siku moja tuwapate wachezaji wacheze Simba, wacheze Yanga, wacheze Azam, kwa sababu ni njia moja ya kukuza vipaji. Tumeanza hapa, tutakwenda kurekebisha viwanja na mambo mengine. Lakini leo tunaye mgeni rasmi hapa, na yeye pia amefika, na tunao wageni ambao tumeambatana nao. Kwa hiyo nisiwe na maneno mengi sana, mimi ni washukuru.
Kwa kweli huu mchezo ulikuwa ni mzuri na vijana nawapongeza sana. Muendelee kuwa wazuri hivyo hivyo, kwa sababu nyie ni wachezaji wazuri. Unaweza ukacheza hapa siku moja ukasikia umeingia kwenye timu ya Yanga au Simba, timu kubwa. Kwa hivyo ni kuweka bidii, na mheshimiwa na kupongeza sana. Na wananchi wote mliofika hapa kwa ajili ya kuangalia huu mchezo nawapongeza sana, na Mungu awabariki sana. Sasa tunaenda kutoa zawadi ya mheshimiwa aliyokuwa ameahidi. Aliahidi mshindi wa kwanza atapata ng'ombe, mshindi wa pili atapata mbuzi, mshindi wa tatu alikuwa ametoa 100,000.